بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام العالم العلامة الأديب الشاعر الفقيه النبيه القاضي المؤرخ النحوي اللغوي أبو حفص عمر بن المظفر ابن عمر ابن أبي الفوارس الشهير بابن الورد رحمه الله تعالى في منظومته الموسومة بنصيحة الإخوان ومرشدة الخلان. يقول رحمه الله تعالى: لا تقل ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. Usiseme wameondoka watu wake, yani watu wa elimu. Tuseme basi watu wa elimu hakuna tena. La taqul qad dhahabat arbabuhu, usiseme wameondoka watu wake. Kullu man sara ala darbi wasal, kila mwenye kwenda juu ya njia hufika. Kullu man sara, kila mwenye kwenda ala darbi wasal, juu ya njia hufika. Tuseme kwamba kwa kata tamaa kwamba watu washikisha elimu hakuna tena, kwa hiyo haitawezekana tena wewe kusoma na kupata elimu. Usiseme hivyo, jitahidi na kila anayefuata njia atafika, kwa sababu dini hii ni mansur, na kila zama Allah tabaraka wa taala ameweka watu wa kuihami dini yake, hata yati amrullah, mpaka itakapokuja amri na jambo la Allah tabaraka wa taala. Lakini kila wakati kunatakiwa wapatikane watu katika kila mji au katika miji watakaosimamia jambo la elimu, watakaowabainishia watu halali na haramu, watakaowabainishia watu risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hayo hayatawezekana kama watu hawakusoma. Kwa hiyo tunahimizwa hapa kusoma na kuzidi katika ilmu. Bali anasema fi izdiyadi alilmi irghamu alida, katika kuzidi elimu pana kuwadhalilisha maadui. Fi izdiyadi alilmi, katika kuzidi elimu, yani kukithiri kupata elimu. Irghamu alida, kuna kuwadhalilisha maadui. Irgham kwa maana idhlal alida, alada, alida bikasri alain wa qasr, usoma kwa qasr, alif maqsura yani. Kwa alida ni jamu ya adui vile vile, lakini pia inakuja kwa mad, kwa mamdud, yani jamu ya adu inakuja a'da, na adu ni khilafu sadiq, kinyume cha rafiki, kama ilivyokuja katika al-Misbah, Misbah al-Munir. Katika kuzidi elimu kuna kuwadhalilisha maadui au pana kuwadhalilisha maadui. Wa jamalul ilmi, na uzuri wa elimu au na kipambo cha elimu. Na uzuri wa elimu islahul amal, ni kutengeneza amali. Kwa hapa pana mambo mawili, kuna mahimizo ya watu kuzidi ilmu, na kila kukaa, kila mtu kila anavyoishi basi anatakiwa apupie kuongeza hasila ya kiilmu. Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja ile kwenye Qur'ani, anamwambia mtume wake waqur rabbi zidni ilma, anasema ewe Mola wangu nizidishie elimu. Katika mambo ya kuomba ziada, moja ni ilmu, si kuomba ziada ya umri tu.
Rabbi nizidishie umri wangu, Rabbi nizidishie, au kuomba riziki, Rabbi nizidishie riziki. Utakiwa uombe ziada ya ilmu. Waqul rabbi zidni ilma. Kila siku hakikisha unapata kitu kipya katika mambo ya kielimu na unashughulikia kile unakihangaikia, hivyo hivyo unakwenda kila siku. Sasa anasema katika kuzidi elimu kuna kuwadhalilisha maadui, kwa sababu mtu anapokuwa anazidi ilmu ananyanyuka kadri yake na cheo chake mbele za watu. Kila anapozidi ilmu na ule utukufu wake unaongezeka na fakhari yake inazidi, anawazidi watu. Bali katika ahlul ilmi wanaeleza pia taba aishuhu, hata maisha yake yanakuwa mazuri. Wa dhafira bisaadati dunya wal akhirah, na atapata wema wa dunia na akhirah, mambo mazuri ya duniani na akhirah, kwa sababu ya kuzidi ilmu. Kwa hiyo zidisha juhudi ya kutafuta ilmu na kuzidisha ilmu, na kile ulichokuwa nacho kipatilize, kisikutoke, kwa sababu katika vitu vyenye kutoka kwa haraka ni elimu. Ukiipuuza itakupuuza mara zote, na wewe utajikuta umerudi wasikia sikia tu. Tayib. Kadhalika kuna msemaji anasema alilmu balagha qauman dharwata sharafi, elimu imewafikisha watu kwenye kilele cha utukufu. Wa sahibu alilmi mahfudhun min alkharafi, na mwenye elimu amehifadhiwa na kuchanganyikiwa. Yani akifika umri wa kharaf, kuna umri, kuna watu akishafika umri huo akili zinakimbia kidogo, anachanganyikiwa, kuna mambo hayakai sawa. Sasa watu walioshika elimu wanalindwa na jambo hilo, hawapatwi na kharaf. Ya sahib alilmi mahalan la tudallisu, wewe mwenye elimu taratibu, usiichafue elimu. Bilmubiqati fama lililmi min khalafi, usiichafue elimu kwa madhambi yenye kuangamiza. Hakuna elimu haina mbadala, elimu haina badali yake, kwa maana kwamba nikikosa elimu nitapata hiki, hata kama nimekosa elimu nitapata hiki. Sasa elimu haina badali, kwamba ukikosa elimu utapata kingine, hakuna hilo. Katika kusisitiza swala la elimu, akaendelea almuallif akazitaja baadhi ya elimu, akasema rahimahullahu ta'ala: jammil almantiqa bin-nahwi, jammil almantiqa bin-nahwi faman yuhram al-i'rab bin-nutq ikhtabal. Jammil almantiqa bin-nahwi, yapambe maneno kwa elimu ya nahwu, yapambe maneno kwa elimu ya nahwu, kwa maana ya kwamba jifundishe nahwu, kwa sababu ukijua nahwu, nahwu itakusaidia wewe katika uzungumzaji wako. Kila kitu ukiweke mahala pake, kwa sababu faman yuhram al-i'raba, mwenye kunyimwa elimu ya i'rab, yani elimu ya nahwu, binutqi ikhtabal, kwa kutamka hutoshewa. Binutqi ikhtabala, kwa kutamka hutoshewa, yani ikhtabala binutqi, hutoshewa kwa kutamka. Yani kutoshewa maana yake ni mtu kuwa atababaika, atadangana, hajui aseme vipi. Sasa hapa ni rufaishi au ninasibishi, atachagua tu. Ndio kama ile inasema mtu kusoma hadithi, unsur akhaka dhalimun au madhlumin, unsur akhaka dhalimun au madhlumin, ovyo ovyo tu, uko rufaisha, uko julisha, uko amua tu, peleka tu, kwa sababu hajui maneno yaweke vipi. Ile unsur akhaka dhaliman au madhluman, yasema dhalimun au madhlumin. Sasa itakiwi namna hiyo, kwa sababu wanawachuoni wanahesabu kwamba kukosea katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam unaingia katika wale wenye kumzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Maana ukabadilisha kwa sababu hujui elimu ya i'rab. Kwa hiyo talibul ilm katika elimu ambazo anatakiwa azipatilize salafi, kama anavyosema Sheikh Muhammad Aman al-Jami, as-salafi asema la budda an yakuna lughawiyan, salafi lazima awe ni lughawi, mtambuzi wa elimu ya lugha, bali kuzijua ulum za lugha ikiwemo elimu ya nahwu. Usije ukawa watatizika, kwa sababu elimu ya nahwu ilivyokaa inatatiza kwa watu ambao bado pengine Allah hajawafungulia ufahamu. Ni elimu inatatiza, bali inawasumbua hata waliosoma kwa namna ilivyo mweko wake. Bahari yake ni ndefu, sio fupi. Allah akikufungulia maarifa katika hilo, basi muhimidi Allah. Lakini kama bado wewe pambana uijue, kwa sababu hii ndio ufunguo wa elimu nyingine. Sio kusema mimi bwana basi bwana mimi nitaangalia fiqh tu. Mwongo. Fiqh gani utakuwa nayo kama hujui nahwu? Kwa hiyo watakiwa ujue zile abjadiyat ulum, elimu ya nahwu uifanye itqan. Na kwa nasaha tu kwamba talibul ilmi ni vizuri akasoma kitabu Matnul Ajurumiyya limuqaddima vizuri kabisa, akaifahamu fahamu vizuri kabisa. Hakikisha ile Ajurumiyya umeifahamu vizuri, yazunguka kwenye akili yako. Kitabu kidogo cha mwanzo kabisa cha wanafunzi ni kuanza sasa, na ni kitabu kilichokuwa na baraka, kwa sababu wengi katika wanaochuoni walisomeshwa kitabu kile, wamesomeshwa na wao wamekisomesha. Kadhalika kitabu kama Al-Mutammima, Mutammimatul Ajurumiyya cha al-Imam Ar-Ru'aini ni kitabu muhimu sana kwa talibul ilm, pia kisome vizuri kielewe. Kadhalika kitabu Mulhatul I'rab cha al-Imam Al-Qasim bin Muhammad Al-Basri sahibu al-Maqamat, kitabu muhimu kabisa, abiati zile uzihifadhi. Kadhalika sharhi ya Mutammima Al-Kawakib Ad-Durriya, some vizuri kabisa. Vitabu hivi ndio vya kati na kati sasa, vya kukuvusha kutoka kwenye mustawa wa chini kuleta katika mustawa wa kati. Baada ya hapo usome vitabu vya Ibn Hisham kama vile Qatrun Nada, pate matni yake pia ni katika vitabu vya kati. Alafu usome shuruha zake sasa. Sharhi ya Qatrun Nada kitabu tutaka uwe vizuri kidogo, na Shudhuru Dhahabi sharhi yake. Lakini pia wakati huo usome Alfiya ibn Malik, beti 1000 zile za nahwu za al-Imam Ibn Malik al-Jayyani rahimahullahu ta'ala, na sharhi yake, na sharhi ambayo ni mukhtasari nzuri kwa mtu mwanafunzi wakati na kati ni sharhi Ibn Aqil ala Alfiya ibn Malik. Lakini pia ukisoma sharhi ya khulasa, yani hii Alfiya ibn Malik ya Ibn Hisham, awdahu al-masalik, ni bora zaidi. Sasa unakomaa sasa ukivisoma vitabu hivi vizuri ukavielewa vizuri kabisa, ukawa unafanya tatbiki ya kinahwu, unasoma aya, unaangalia aya hii mweko wake wa kiirabu, unaposoma hadithi, unaposoma ibara, na ujitahidi kusoma kuhakikisha kila kitu unakiweka mahala pake katika irabu, kwamba hii ni tamyizi, hii ni hali, huyu ni fa'il, huyu ni mafuuli. Basi ujizoesha hivyo, kila ukisoma wajua hapa mimi natakiwa nisome hivi. Pakiwa na makosa kwenye kitabu wajua kwamba mwenye kitabu hapa kakosea, au wajihi aliyopita ni dhaifu. Watakiwa sa talibul ilmu aende namna awe na nur katika usomaji wake. Kwa hiyo vitabu vyote utakavyovisoma na fani zote utakazozisoma zitahitajia elimu ya nahwu. Kwa hiyo watu wajitahidi wanapoambiwa masomo ya nahwu na wanaposomeshwa vitabu vya nahwu wasidharau, na hizi ni katika elimu za Ahlus Sunnah wal Jamaa. Usiwachie watu ahlul bid'ah wakazishika elimu hizo wakatamba juu yake. Hizi ni elimu za Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo watu wajitahidi kwenye kusoma elimu ya nahwu. Ukitaka ziada sasa hapo juu kuongezeka zaidi, soma Mughni al-Labib na kuendelea huko mbele. Vitabu vikubwa vikubwa hivi. Mughni al-Labib Ibn Hisham, kitabu cha Mustafidun. Kwa hiyo imamu hapo anahimiza suala hilo, kwa sababu an-nahwu qantaratul adabi, Hal ahadun yujawizu al-bahra illa bilqanatir. Nahwu ndio daraja, ndio daraja la adab. Je, kuna anayeweza kuvuka juu ya bahari bila ya daraja? Kuvuka mto bila ya daraja? Utatembea chini kwenye maji utaliwa na mamba wewe. Pita juu ya daraja. Kwa nini? Kwa sababu innal kalama bila nahwi yumathiluhu nabhu alkilabi wa aswatu zanabiri. Maneno yanapokuwa bila ya nahwu yanafanana na kubweka kwa mbwa na sauti za vyenene, ha? Kama vile kubweka kwa mbwa. Lakini sasa nahwu ukiisoma maneno yako yanakaa sawa, hutoeleweka ukizungumza bila ya nahwu, au wewe mwenyewe hujielewi. Utasoma ibara hapa huwezi kutafsiri ibara, na ndio maana watu wengi utafsiri na kuleta tarjama za makosa kwa sababu nahwu wamefeli. Kwa hiyo watu wasipuuze nahwu na wala wasifanye ghuluu katika nahwu. Isome kwa kadri ya kiasi ambacho itakusaidia wewe kufahamu muradi wa maneno ya Allah tabaraka wa taala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na maneno ya Waarabu na utamkaji wako utamki wa sawasawa, kwa sababu hii ni ilmun wa usulun mustanbatatun min kalami au istiqra'i kalami al-arabi. Ni maneno na misingi, ni elimu na misingi ambayo imechotwa kutoka kwenye kuyapatiliza na kuyafuatilia maneno ya Waarabu. Yu'rafu biha ahwalu awakhir al-kalim, kufahamika kwa elimu hiyo na kwa fani hiyo mwishoni katika miishilizo ya maneno ya Waarabu, binaan au i'raban wa binaa. Ukisoma sasa utajua kwamba hapa mwisho nataka nitamke hivi, hapa nitamke, na ile ibara inavyokaa kinaha utajua hapa itakiwa nifasiri hivi. Sasa haingii akilini mtu ashika Qur'ani au ashika vitabu vya hadithi ataka kufanya tarjama na huku nahwu ajui, haingii akilini, atafanya tarjama vipi, kwa lugha gani? Fi talib alilmi as-salafi la budda an yakuna lughawiyan nahwiyan. Fakasema faman yuhram al-i'rab, basi mwenye kunyimwa elimu ya nahwu, elimu ya irabu, bin nutq ikhtabal.